Jambo na karibu sana mtazamaji wa Swahili Times, karibu kwenye The Document. Naitwa Doreen na leo nimekuandalia nchi 5 Afrika zinazoongoza kwa usafi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Algeria ni nchi kutoka Afrika Kaskazini ambayo imeshika namba 5 ikiwa na fukwe nzuri za bahari ya Mediterania na sehemu ya jangwa maarufu la Afrika, yani jangwa la Sahara. Kwa sasa nchi hii ina idadi ya watu wapatao milioni 44.7 kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2021. Algeria pia kwa muda mrefu imekuwa ikihaha kukabiliana na uchafuzi wa hali ya hewa. Ikaanzisha sheria mbalimbali za kulinda na kuhifadhi mazingira na maliasili. Mapambano haya yamesaidia nchi hiyo kuwa miongoni mwa nchi zenye kusifika kwa usafi Afrika. Namba 4 inashikwa na Mauritius. Mauritius iko nafasi ya 4 kwa usafi Afrika na pia ni nchi yenye kuvutia watu wengi kwa vigezo kadhaa. Moja ni hati yake ya kusafiria, ina nguvu ikishika nafasi ya pili duniani na pia ni miongoni mwa nchi zenye fukwe nzuri na za kuvutia Afrika. Lakini pia unaambiwa nchi hii ni nchi nzuri sana kwa shughuli za kibiashara. Pamoja na vitu hivyo vyote vizuri, usafi ni kitu kinachofanya nchi hiyo kuwa na mvuto zaidi. Kwa sasa Mauritius inashika nafasi ya 4 Afrika kwa usafi kulingana na utafiti, ikishika nafasi ya 81 duniani. Gabon inashika namba 3. Wengi wanaweza kupatwa na mshangao kuiona nchi hii kwenye orodha hii, tena ikiwa miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri zaidi kwa Afrika kwa usafi. Ukweli ni kwamba kwa miaka kadhaa Gabon imefanya kazi kubwa kushughulikia usafi na usafi wa mazingira kwa ujumla. Licha ya kuwa miongoni mwa nchi zenye idadi ndogo ya watu, imekuwa moja ya nchi zinazotembelewa sana Afrika ya Kati. Asilimia 90 maeneo ya mjini yana maji safi ya kunywa, lakini asilimia 49 pekee ya kaya zinapata huduma za msingi za usafi wa mazingira. Katika maeneo mengi ya vijijini, upatikanaji wa maji safi umeshuka kwa asilimia 55, huku huduma za msingi za usafi wa mazingira zikishuka mpaka asilimia 37. Tunisia inashika namba 2, nchi ndogo ya Kiarabu kutoka Afrika Kaskazini ambayo inawakilisha mapambano ya dhati ya uhuru na vita dhidi ya ugaidi. Pamoja na majirani zake Algeria na Libya, iko kusini mwa fukwe ya bahari ya Mediterania. Kwa miaka kenda na kenda, eneo hili linawavutia watu wa jamii mbalimbali, wazuri na wabaya, wakiwemo magaidi. Lakini ikiwa na watu milioni 11.7, Tunisia imeweka sera za kutosha za kusimamia kwa ufanisi masuala ya maji, nishati na uchafuzi wa hali ya hewa. Sera hizo kwa kiasi kikubwa imeifanya nchi hiyo kushika nafasi ya pili kwa Afrika mwaka 2021 kwa nchi zenye mazingira safi na hewa safi Afrika. Lakini pia duniani inashika nafasi ya 69. Hiyo ni Tunisia. Namba 1 inashikwa na Rwanda. Ndiyo, Rais Paul Kagame wa Rwanda anatambulika kwa namna anavyoweza kusimamia jambo lake, na eneo la usafi ni jambo analolipigania kwa muda mrefu sana. Ukiacha sifa zingine za kiusalama zinazoizunguka nchi hiyo kwa miaka kadhaa sasa, nchi hiyo hasa jiji lake la Kigali imekuwa miongoni mwa maeneo masafi zaidi Afrika. Rwanda imetajwa kuwa nchi yenye kuongoza kwa usafi Afrika kwa miaka 4 mfululizo. Baada ya kukumbwa na vita ya mauaji ya kimbari katika mwaka 1994, imerejea na kuweka nguvu kwenye kujijenga na kuwa nchi ya mfano sio tu Afrika bali duniani kwa ujumla. Serikali ya Rwanda imekuwa ikichukua hatua kadhaa kuhakikisha suala la usafi wa mazingira inazingatiwa. Kwa mfano, imepiga marufuku mifuko ya plastiki na kuanzisha kampeni maalum ya usafi wa mazingira. Hatua hizi za serikali zimeifanya Rwanda kutajwa tena kama nchi inayoongoza kwa usafi barani Afrika. Hiyo ni Rwanda ambayo imeshika namba 1. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa na mimi na kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo nakuaga. Jina langu ni Doreen na leo nikuletea nchi 5 ambazo zinaongoza kwa usafi Afrika. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, pia kushare kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter na kutufollow huko pia kwa Swahili Times. Tukutane tena siku nyingine, kwa heri.